Morogoro 88. Tafsiri ya mtoto haipaswi kuvishwa magumu unayopitia kumlea, maana ni jukumu lako. Ukimvisha changamoto zako ni kama unamlalamikia jamani, kama hauna kipato eh? Haya, au sio? Sawa. Shukrani kwa ujumbe wako. Ilikuwa Juma Lebo toka sawa, nimeona ujumbe wako pia. Kweli mzazi kumwambia ugumu wako watoto ni njia mojawapo ya kuwakatisha watoto malengo yao. Kikubwa mzazi kupambana bila mtoto kujua unayopitia. Nisome kama Yona Muamini au Mgweno wa Muhangati Kilosa kwa Malema. Kabisa kabisa, hiyo inakuwa
Na ndio maana mimi nilikuwa nabisha, yaani sioni haja ya mzazi kuzungumza magumu yako kwa watoto ambao unawalea, lakini kuna namna vile ambavyo Tatu unaweza ukazungumza nao watoto na wakakuelewa. Wewe umesema kuna yani uko 50-50, yani kuna haja ya kuzungumza nao, lakini mimi ndio maana nimekukatalia.
usimwache, usimwache, usimwache.